Bwana, leo nikiwa zangu kitaa nimekutana na mke wa star Rich Quellow, unayefahamu Mwana Loji. Leo nimekutana na wife yake, naenda kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na life the way. Kuna mambo mengi pia labda nayo yeye anaweza katuambia, tutakwenda kutambua vitu vingi sana kutoka kwake leo. Mbona kuona kama mnyonge mnyonge sana vipi? Shida nini?
Naumwa.
Pole sana, unaumwa nini?
Malaria tu.
Ushatumia mseto?
Tayari.
Okay. Vipi sasa hivi una mtoto mmoja au watoto wangapi una?
Na mtoto mmoja tu.
Mbona nisikie una watoto wawili?
Ni mmoja.
Hivi unaitwa nani jina lako kwanza halisi unaitwa nani?
Naitwa Bahati.
Bahati, eh? Okay. Vipi ulipata bahati pia kuwa na Rich Quellow au unaonaje wewe kwa upande wako?
Ni bahati kubwa sana.
Ni bahati kubwa. Wewe unamkubali vipi Rich Quellow kwanza?
Mimi namkubali kama mume wangu.
Mume wako. Vipi labda alivyoanza kuchumbia mpaka leo? Ulionaje process kama hizo mpaka leo mnaishi naye? Labda ni vitu vingapi ambavyo labda uliweza kupitia wewe kama wewe kwa upande wako?
Ni vitu vingi sana.
Kama nini?
Si hata vya kusimulia.
Kwa ni vitu ambavyo labda wewe unavifahamu wewe na yeye anafahamu eti. Kuna pati yako ya mtoto wako wa kwanza tulijaribu kuja lakini tulizuiliwa kidogo na tulitaka labda siku hiyo ndo tupige story na wewe, lakini leo tutapata time ya kuongea mambo mengi pia na wewe kuhusiana na ndoa yako na kwa sasa vipi kwanza kwa upande wa mume wako kuimba mziki na jinsi gani mnavyoishi, unaonaje kwanza kwa upande wako?
Mimi nampa tu support aendelee na mziki wake.
Vipi mashabiki unaonaje labda wakimshabikia shabikia mume wako, wewe unahisi vipi labda moyoni?
Nasikia raha.
Unajua hata mabinti wanamshabikia nini eh? Wewe kwako kwa upande wako unaonaje kitu kama
Ni vizuri tu kwa sababu yeye ni msanii, lazima awe na mashabiki. Waenda.
lazima wawepo?
Eh.
Oh, uwaga huoni wivu nini mume wangu eh? Sometimes watu tunaona wivu eti.
Wivu lazima iwepo. Eh.
Kwa hiyo wivu ukiwepo unafanyaje sasa? Ukiona bwana mume wangu vipi nakuaje, uwaga unafanyaje baada hapo?
Navumilia tu.
Unavumilia. Hujawahi kumwambia bwana mimi sitaki tena uimbe?
Hapana. Hapana. Sijawahi kumwambia hivyo. Kwa sababu ni kipaji chake, nitamkataza kwa nini?
Kwa maisha yakoje sasa wewe na mume wako hapa?
Ni mazuri sana.
Mtoto wenu anaitwa nani?
Mams.
Yes. Vipi unaelewa vipi labda au ushawahi kuona interview yoyote labda ya mke wa msanii mwingine hivi ukaiona labda ukajua amehojiwa nini? Ushawahi kuona kitu kama hicho?
Mimi sipendi sana kufuatilia hayo mambo.
Unabaki na Rich Quellow tu na eh?
Kabisa.
Rich waga kuonyesha bwana mke wa Follow kahojiwa hapa, angalia kwanza kidogo, hajawahi kuonyesha.
Sijawahi kumwambia nionyeshe kwa sababu mimi siyatakagi.
Uko naye tu mnakaa tu unashindwa hata kufuatilia mambo ya wasanii wengine kweli?
Sitaki.
Kwa hivi tukiachana na Rich Quellow, nani mwingine unamkubali anajua kuimba?
Ni Emoda tu.
Kwa nini Emoda?
Nampenda Emoda anavyoimba. Ananifurahisha sana.
Kwa hiyo wa kwanza ni nani sasa?
Wa kwanza ni mume wangu Rich Quellow.
Kwa nini unamkubali Rich Quellow?
Kwa sababu ni mume wangu na anajua kuimba sana tu.
Hivi ni kitu gani ushawahi kusikia kuhusu Rich Quellow? Kizuri na kibaya.
Sijawahi kusikia.
Tuanze kizuri kwanza. Tuanze kizuri. Kitu gani ushawahi kusikia kwa Rich Quellow?
Nasikia tu anamsifia anajua kuimba. Hivyo tu.
Nani anamsifia, wanaume wanawake?
Wote, jinsia zote mbili.
Hivi ni mwanadada yupi ambaye alikwambiaga kwamba Rich Quellow anajua kuimba?
Siwezi nikawajua, ila ni wengi tu.
Sema jinsia zote wanamsifia Rich Quellow. Sasa ndo nauliza,
Na za kiume, wote wanamsifia.
ndio maana nauliza sasa, huyo mwanamke ambaye aliwahi kuambia kwamba Rich Quellow anajua kuimba alikuwa nani?
Kama dadangu alishawahi kuniambia vitu kama hivyo.
Kwa dada yako upande wenu kule nyumbani. Wanamkubali kabisa mkwe wao. Anajua kuimba.
Mm.
Okay. Lakini pia kitu kibaya sasa ambacho ushakusikia labda kuhusiana na Rich Quellow.
Sijawahi kusikia.
Kweli kabisa, ndoa ina furaha nini kila kitu.
Amani amani.
Mnaishi vizuri eti.
Eh.
Sawa, wanasema kuwa maisha yao yanakuwa ni magumu sana kwenye ndoa, hususan labda wanaume wao wanakuwa wanacheza video na wanakuwa na mavideo queen kule, labda wakiwa wanawashika nini nini. Wewe kwa upande wako uwaga unaona tu kawaida au vipi? Tuambie na wewe labda kwa urefu kwanza kuhusiana na maisha hayo, wewe kwa upande wako.
Ni kawaida tu kwa sababu ni lazima mwanamuziki acheze hivyo na wanawake.
Kwa nini hajawahi kutumia wewe kuwa video queen wake?
Mimi sitakagi.
Bwana Follow alitumia mke wake eti.
Mke wake anataka lakini mimi sitaki.
Wewe unaonaje labda siku moja akikushawishi bwana tufanye kwanza?
Ni sawa tunaweza.
Unaweza kwa hiyo nitamwambia Rich Quellow.
Yeah.
Nimwambie kwa video queen eti.
Mwambie.
Basi hivi ushawahi kufika kwa Emoda?
Bado.
Kwani hujawahi kufika? Maana Emoda anafikaga hapa. Wewe kwani hujafika kwa Emoda?
Mimi sijawahi kumuona Emoda hapa.
Kweli.
Sijawahi kumuona hapa kweli.
Kweli kabisa. Ulikubali nyimbo zake vipi?
Sina muona kwenye TV.
Kwani usione exclusive interview za wanawake wengine, wewe unaona tu nyimbo za Emoda? Tuambie ukweli, kuna nini hapo?
Nampenda Emoda ndo maana namfuatiliaga sana.
Wewe Emoda anachana, hata mume wako hawezi kuingia eti. Emoda si mume wako anaimba, lakini Emoda anachana sana hivi. Ukisikia mambo yake anavyochana nini mpaka mo anakukosha sana.
Lakini amzidi mume wangu.
Anamzidi. Wewe si umesema kwamba unamkubali?
Hapana, hawezi akamzidi mume wangu.
Anamzidi kabisa. Vipi labda unaweza kutuambia kwa urefu, kwa sababu kuna vitu nataka nijue pia kutoka kwako. Changamoto ambazo labda umekutana nazo katika ndoa yako.
Changamoto ni nyingi tu.
Ya, kwa ufupi labda yale machache tu ambayo unaweza kutuambia.
Hamna, siwezi nikakwambia.
Kwa changamoto ni za ndani. Hauwezi ukazitoa nje.
Hapana.
Au unahofia? Ongea ukweli, unahofia?
Hapana, siwezi nikazitoa nje. Ni za ndani tu.
Niliona si nitaka tuhojiane kule mbali ili labda watu wengine wasio wanatuonaona, labda unajua unaona labda watu wanapita hapa wanaweza wakazitoa kwa Rich Quellow eti.
Hapana, siogopi chochote.
Chochote. Kwa hiyo unaweza kuambia nini labda watazamaji wote wa BIN K TV pamoja na mashabiki wote wa mume wako, unaweza kuambia nini?
Naweza nikamwambia tu azidi kumsupport mume wangu. Basi tu.
Leo amemea. Amemea leo Rich Quellow.
Tayari nimeshakula.
Ah, ongea ukweli.
Tayari nimeshakula.
Kweli kabisa. Mtoto yuko wapi?
Mtoto ameenda zake anatembea tu.
Mtoto atembee, siku atapotea, Rich Quellow ataku. Ha?
Hawezi akapotea kwa sababu ni mtoto wa msanii.
Rich Quellow hajawahi kupiga?
Hapana.
Ya ukweli, mbona unakuwa unaficha ficha, kuna mambo unayaficha?
Hajawahi kunipiga.
Kweli kabisa. Ndoa yenu ni hivyo tu, hamjawahi kupigana nini?
Yaani ni raha tu.
Ni raha tu.